Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lyimo, nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Faustina Charles Mfinanga kuwa mke wangu wa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya ukweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Faustina Charles Mfinanga ninakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe William Nicholas Lyimo kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndiyo.
Ndivyo, Mungu akusaidie. Wapendwa, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imebarikiwa. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ushirika, tusimame tuombe. Mungu mwenye enzi yote, muumba wa baba yetu, muumba na baba yetu, ndiye uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana William Lyimo na Bibi Faustina Mfinanga katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, wabariki, wape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo. Wape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Sharika zote, Baba, utulinde sisi sote ili tuweze kuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu zote ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Utusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amina. Washirika, tuketi.
Tunapotoa shukrani na wapenzi hawa wanapokwenda kuweka saini katika vyeti vyao, tutakuwa tunatoa shukrani na wao watakuwa wa mwisho kutoa sadaka, na wakimaliza kutoa sadaka wataleta chombo cha sadaka hapa madhabahuni, wote wawili. Kwa hiyo nawasihi kwaya tumsifu Mungu na huku tukitoa sadaka. Simameni.
Chagua mwenyewe. Sema maneno hayo.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami